Karibu tena mpenzi mtazamaji, unayoitazama ni Runinga Magharibi na hizi ni habari za Magharibi Wikendi, taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Kumbuka taarifa hizi pia zinakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi, bila kusahau channel yetu ya YouTube. Mtazamaji, kumbuka pia kuna Magharibi Pro App. Magharibi Pro App inakuwezesha wewe kuweza kutazama runinga Magharibi, kusikiliza Sasa Radio na hata Busia Boda FM mahali popote ulipo ulimwenguni. Unachohitaji mpenzi mtazamaji, nenda katika Play Store yako, download Magharibi Pro App na bila shaka utakuwa unatupokea mahali popote ulipo. TV Magharibi, Sasa Radio na hata Busia Boda FM. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, katika awamu yetu ya pili ya habari zetu hii leo jioni, ambapo Wizara ya Mazingira, Maji na Mali Safi kaunti ya Kakamega imeweka sahihi mkataba wa makundi tofauti yatakayohakikisha kuwa usafi wa kaunti hiyo unadumishwa, serikali ya kaunti hiyo ikilenga kuwasilisha mswada bungeni kuwezesha kutunzwa kwa mazingira na kukabili kero la taka. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dune na Bwayo akiwa amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Ayub Savula ambaye ni naibu gavana wa kaunti hii akisoma hotuba ya gavana Fernandes Barasa amefichua kuwa serikali ya kaunti ya Kakamega imbioni kubuni mswada utakaowezesha kukabili changamoto za taka kama njia moja ya ajira kwa wakazi.
The cleanliness of our urban areas cannot be sustained by persuasion only. For this reason, my office is working with the County Assembly, and thank you MCA who are here, to prioritize the enactment of sustainable waste management legislation that will help us create an enabling environment for waste management to ensure material recovery and recycling. For this reason, I wish to send an early warning to the people with antisocial behavior. It is important for every resident of this town and indeed the entire county to know that drainage are not dumping places for waste and litter.
Waziri wa Mazingira, Maji na Mali Asili kaunti ya Kakamega Penina Mkabane kwa upande wake amezitaka kampuni zilizopewa mkataba wa kusafisha miji kuwajibikia majukumu hayo, huku wakiwaonya wakazi dhidi ya matumizi ya mifuko ya plastiki.
Plastics bado ziko banned. Sheria haijabadilika. Kwa hivyo wafanyibiashara tusitumie makaratasi ile ya nylon na tusitumie plastics. Kuna replacement zinaendelea na mtahamasishwa hivi karibuni. Number 2, hii dump site mnaona hapa, it is not a legal dump site. Ningependa kueleza cleaning companies ambazo mna clean hii town, hiyo sio dump site. Wananchi wakiweka uchafu hapo inatakana mubebe immediately. Na wananchi msizidi kuongeza uchafu pale. Uchafu uweke kando na duka yako kwa dustbin mbili tofauti, organic na inorganic waste. Cleaning company itakuja kuchukua ipeleke Rosterman. Rosterman ndio dump site yetu.
Mwenyekiti wa soko la Kakamega Alfred Owalo naye kwa upande wake akatoa wito kali kuzingatia kuboresha mazingira ya kazi mjini humo.
Ni kwamba Deputy Governor wetu leo uko hapa, tunakuomba tu, kuna maeneo tumetembea na wewe tukikuonyesha shida tuko nazo kuhusu environment. Kuna shimo iko pale ya septic, tunakuomba kwa ofisi yako uweze kuita mhusika atusaidie hapo. Wale wanahusika na dump site tunawaomba iwe isikae sana, wakati uchafu inaenda pale ichukuliwe kwa haraka.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.